Na mtazamaji, kwenye kisa cha kushangaza ni kuwa kuna kichwa cha mwanamke ambacho kimepatikana kwenye bwawa la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu. Wenyeji wanasema walipata kichwa cha anayeaminika kuwa mwanamke bila mwili wake na kilikuwa kimefungwa na gunia. Wanasema kwamba hawajui kichwa hicho ni cha nani, kwani sio cha mtu wanayemfahamu, wakisema huenda aliuawa maeneo mengine na kichwa kupelekwa huko. Wenyeji wanasema kwamba mauaji hayo si ya kwanza, kwani mwaka jana kulipatikana mwili mwingine kwenye bwawa hilo bila mavazi.
Sisi tukakuja tukakuta kichwa imewekwa kwa bag, hatujui kichwa ilikuwa inatoka wapi. Na hii njia ni mbaya sana, si mnaona vile inakaa hii njia. Watoto wakikuja, hata pengine kuna watu wanakuja hapa uji, wakiona ukipita hivi wanatokea kwa barabara wanakukimbiza. Nadhani hii kichwa pengine ilitenganishwa na mwili kakuja kutupwa hapa juu kuna mwaka hiyo ingine kuna mtu alikuwa ameletwa hapa, alikuwa hana nguo, alikuwa ametupwa pale juu.
Changamoto tuko nayo hapa ni security. Hakuna security hii, kama hii dam hakuna, inafaa ikuwe imeangalia vizuri, ikuwe na fence mzuri na iangaliwe juu hata kuna vijana wanakujanga kuswim, haina security ile mzuri. Na ile ingine tunataka hii ikuwe fenced.